Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tukirudi katika kikao kilichopita, tumeona aya za mwanzo kabisa kuteremshwa zasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyokuumba. Na tukasema ya kuwa hizi aya zatuonyesha ya kuwa umma huu ni umma wa wasomi, ikawa kila Muislamu analazimika kusoma. Na tukapata ulama kama mfano kina Imam Bukhari rahmatullah alayhi, akawa na mlango katika kitabu chake Sahihul Bukhari, babun alilmu qabla alqawli wal amal, elimu kabla ya kusema chochote na kabla ya kutenda tendo aina lolote. Baada ya aya hizi kuteremshwa, tukazungumza jinsi Nabii sallallahu alaihi wasallam alivyoenda nyumbani akamwambia Khadija radhiallahu anha, zamiluni zamiluni. Kisha baadaye wakapelekana mpaka kwa Waraka bin Naufal. Alafu baada ya hizi aya kuteremshwa, wahi ukakatika kwa muda. Baadhi ya ulama wakasema wahi ukakatika kwa muda wa mwaka, wengine akasema mwaka na nusu. Kuna baadhi ya ulama wakasema miaka mitatu, na wako waliosema kwa siku 40. Ala kulli hal, experience hii ambayo mtume aliipata, aliitamani, akawa mara kwa mara arudi fi ghari Hira, katika pango la Hira, akitamani kuipata experience ya kuteremsha wahi, lakini kawa muda huu wahi umekatika mpaka ikafika iwe ni siku 40, mwaka, mwaka na nusu, miaka mitatu. Lakini ikaja siku mtume atoka katika ghari Hira, akaitwa ya Muhammad, akitizama aona malaika amekaa katika kiti baina samawati wal ardh. Amona Jibril alayhi salam amekaa katika kiti baina samawati wal ardh, akamwambia anta rasulullah. Mtume alipomwona Jibril akakumbuka pale alipoambiwa iqra, akisema ma ana biqari, akabanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa mke wake, amwambia dathiruni dathiruni, akaanza kutetemeka tena, nifunikeni nifunikeni. Hapa zikateremshwa hizi aya za mwanzo katika Suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ewe ulojifunika, kum faandhir, inuka na uonye watu. Baadhi ya ulama wakasema aya zilizoteremshwa baada ya aya tano hizi za Iqra ilikuwa ni Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil. Muzammil na mudaththir ni mutaradifat, synonyms, yani majina mawili tofauti yenye maana moja. Muzammil yamaanisha mtu aliyojifunika, mudaththir pia yamaanisha mtu aliyojifunika. Na ikhtilafu hii ya ulama, ima ni Suratul Mudaththir iliteremshwa baada ya Iqra ama ni Muzammil, haikuja katika ittifaq kupatikana gani ilikuja mwanzo, lakini ulama wote wameafikiana ya kuwa sura hizi ziliteremshwa karibu karibu kwa maana moja, yani zikija kwa lengo moja. Ya ayyuhal mudaththir, ewe uliojifunika, kum faandhir. Na ya ayyuhal muzammil, tena ewe uliojifunika, qumil layla illa qalila, simama usiku katika qiyamul layl isipokuwa kidogo tu, pumzika. Ulama wanatutolea mafunzo katika hizi ayat zilizoteremshwa. Ya kwanza zile aya za mwanzo za Iqra, soma kwa jina la Mola wako alioumba. Mola alioumba kwa Kipande cha damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako alo mkarimu, alladhi allama bilqalam, Mola ambaye amefundisha kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale ambayo ulikuwa hayajui. Ndio ulama wakasema, tizama hizi sura, mwanzo kuwa na elimu, ya pili amrishwa kuonya watu, yani kufikisha kile alichofundishwa na Mola wake, qum faandhir, na wakati huo huo aambiwa qumi llaila illa qalila, simama katika qiyamu llaili isipokuwa kidogo tu uweze kulala. Wakatuambia ulama, hii iwe ni tabia ya kila dai, mwanzo kuwa na elimu ya kile unachokizungumza, pili simama katika qiyamu llail, muombe Allah aweze kujalia taufik katika yale ambayo utakuja kuyazungumza, na pia baadaye ukishazungumza warudi tena katika qiyamu llail kumwomba Allah akusamehe kwa yale ambayo umeteleza ndani yake. Wakati huo huo, kwa tulabu ilm, wale ambao wanatoka kwenda kuitafuta elimu, wawe ni watu ambao hawataacha qiyamu llail katika maisha yao. Mmoja kati ya masiku tumekaa na mwalimu wetu Qari Musa Suleiman hafidhahullah ta'ala, akatusomea ibarat, asema palikuwa na mwanafunzi amekuja kwa Imam Ahmad bin Hanbal, akamwambia Imam Ahmad bin Hanbal, naomba nisome kwako. Imam Ahmad bin Hanbal akamkubalia. Usiku baada ya Isha akampatia maji, akamwambia ukiamka usiku tumia haya maji kutawadhia. Asubuhi wakati salatu alfajr arudi kumwamsha mwanafunzi, akuta yale maji yako vile vile. Akamwamsha akamwambia, idhhab min haythu jit, rudi huko huko ulipotoka. Kwa sababu gani? Kama wewe huko tayari kumwomba Allah akufungulie moyo wako ili uweze kufahamu, mimi sina uwezo wa kukufundisha. Hadithi maarufu ambayo kwamba taisoma taisikia mara kwa mara, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah amtakia kheri basi ampatie ufahamu daqiq, ufahamu wa ndani katika ilmu, katika dini. Sasa ikiwa hatuta tulabu ilm hatutakuwa tayari kusimama usiku kumwomba Allah atusahilishie, atufungulie nyoyo ili tuweze kuifahamu dini yake, nani mwingine aweza akatufafanulia? Na ndo pale tukapata watu wamesoma na wakaja wakatoa fikra potofu kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja na maana ambazo hazieleweki kwenye ayat za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kila talibul ilm, mwalimu wetu wa Sheikh Suleiman Desai mmoja asema, kama huwezi kuamka usiku wewe talibul ilm kusali qiyamul layl, basi angalau baada al-isha qiyamul layl anza mubashara baada salati al-isha, kabla hujalala basi swali angalau rakaa mbili kwa nia ya qiyamul layl. Muombe Allah akufungulie moyo wako, na ukijaliwa kuamka basi nurun ala nur. Ikawa ni muhimu sana kwa kila talibul ilm kuweza kusimama usiku na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie moyo wake. Hapa ni kwa mwanafunzi ambaye kwamba yatafuta elimu. Baada ushasoma, wataka ufikishe ulichokisoma kwa wengine. Pia kwa dai ni muhimu sana kusimama qiyamul layl, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amtilie tawfik katika yale atakayozungumza. Tena mwalimu wangu mwingine siku moja, Mufti Bilal hafidhahullah ta'ala, wakati najitayarisha kwenda kutoa khutba siku ya Ijumaa Pietermaritzburg, South Africa, Aniambia watu leo wengi wengi kati ya Waislamu wanajali utazungumza kizungu kizuri, utakuwa fasaha katika kuzungumza, lakini nia zao chafu, wataka waonekane, wataka wasifike, wataka watu waseme ah, umemsikia mtu fulani bwana. Lakini mwanangu, usijali vile utakavyozungumza, lakini kabla hujaenda kuzungumza, simama usiku, muombe Allah akutilie taufiki katika maneno yako, angalau walau rajulan, mtu mmoja tu katika mujtama ambao wakusikiza akaongoka, basi khairun laka min humuri ni'am. Yale yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali ibn Abi Talib, ikiwa Allah ataongoza mtu mmoja tu kwa kukupitia wewe, ni bora kwako kuliko kuwa na ngamia wekundu. Sasa ya ayuha almudaththir, ewe uliojifunika, kum faandhir, inuka na uonye watu, wa rabbaka fakabbir, na umtukuze Mola wako, wa thiyabaka fatahhir, na tahirisha nguo zako, tahirisha nguo zako. Hapa nguo si nguo tu za kuvaliwa, bali mpaka moyo, mwili, sehemu utakayokuwa itahirishe. Walibasu taqwa dhalika khair, libasi ya taqwa hiyo ni bora zaidi. Sasa wewe ambaye ni dai, wewe ambaye ni talibul ilm, uwe una takwa katika moyo wako, ujitahirishe na mambo yote ambayo kama hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Arrujz, baadhi ya ulama wakaitafsiri kama sanamu, wengine wakasema uchafu. Ala kulli hal, na ugure masanamu au na ugure uchafu. Wala tamnun tastakthir, na usije ukamfanyia mtu ya heri ukitarajia kurejeshewa. Nimekusaidia mimi, wewe leo utakunisaidia. Hii isiwe katika fikra ya Muislamu aina yoyote. Wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir, na pale utakapoinuka na kuanza kuwaita watu, kuanza kuwalingania watu katika ya kheri, kuna misukosuko lazima utayapitia, basi kuwa na subra, kuwa na subra. Tukija katika Suratul Muzammil, ya ayuha almuzammil, ewe uliojifunika, qumil laila illa qalila, simama usiku katika tahajjud isipokuwa kidogo ulale. Nisfahu au inqus minhu qalila. Allah akaleta takhfif. Basi kama huwezi simama usiku, yani sehemu nyingi katika usiku wako, basi nisfa, nusu ya ule usiku simama katika qiyamul layl. Nisfahu au inqus minhu qalila, ama punguza tena zaidi ya nusu pia, robo, au hata robo nyingi, basi saa simama katika qiyamul layl. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi, ama zidisha pia. Warattil alqur'ana tartila, na usome Qur'ani kwa tartibu, pole pole, na zipe ahkam za tajwid haki yake, kila harfi ipe makhariji yake. Hapa ukumbuke tena, Qari Musa Suleiman hafidhahullah, mwalimu wetu asema, tizama hapa Allah aleta warattil alqur'ana tartila, ameshikanisha, ameilink na kusimama usiku. Utakaposimama usiku, isome Qur'ani yako, fanya murajaa wako pale pia, uko peke yako wewe, umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tukawa wenye kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri mbele za watu, umemsikia fulani asoma vizuri, lakini pale uko peke yako wewe na Allah, sala yako iwe ndefu vile vile, na uisome Qur'ani kwa tajwid vile vile. Ya kwanza uwe na elimu, Ya pili, simama katika qiyamul layl. Ya tatu, kile ulichojifunza kifundishe kwa mwingine, kisha rudi usimame usiku. Na kama huwafikii kuamka usiku, basi angalau baada ya isha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa yale ambayo umeyakosea. Sasa aya hizi zilipoteremsha na ile aya wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye wale familia yako wa karibu, ikaanza da'wa sirriya. Mtume akawa ameamrishwa kuanza da'wa, kuwaita watu kwenye haki. Akaanza na nyumbani kwake, akawa ni mwenye kumwalika mkewe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika da'wa hii akiifanya, ulama wakakhtalafiana ni nani wa kwanza aliyekubali Uislamu, lakini wakawafikiana kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu alikuwa ni Khadija radhiallahu anha. Mtoto wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Mtumwa wa kwanza kabisa kuingia katika Uislamu alikuwa ni Zaid bin Haritha. Na mtu ambaye yuko huru wa kwanza kabisa kukubali Uislamu alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Khadija radhiyallahu anha, tusemeje kuhusu Khadija radhiyallahu anha? Katika historia kuna wanawake wanne wanaotambulika kuwa bora kuliko wanawake wote, na ukitizama hawa wanawake wanne hawakuwa bora kwa sababu ya elimu au pesa walizokuwa nazo, lakini kuna jambo ambalo kwamba zimeshikana katika mambo ya wanawake hao wanne. Asia mke wake Firaun, Maryam mamake Isa alayhi salam, Khadija radhiyallahu anha na Fatima binti Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanawake wanne ima walikuwa ni mama wazuri kwa watoto wao. Mtizame Asia mke wake Firaun jinsi alivyomlea Musa alayhi salam, na kwanza tizama takwa yake yenyewe. Alelewa aishi katika nyumba ya Firaun na takwa yake iko hali ya juu, pesa zimejaa, lakini asemaje? Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Pesa kama alikuwa anataka yaishi kwa nyumba ya Firaun, ni mfalme, lakini amwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nijalie nyumba kwenye pepo yako na uniokoe na kwa Firaun na vitimbi vyake, na niokoe kutokana na hawa madhalimu. Wanatarikhi wanasema alipogundua Firaun ya kuwa mke wake amekubali Uislamu, amemkubali Musa alayhi salam, wale waziri wake wakamshauri ili amwadhibu Asia. Miongoni mwa adhabu alizozipitia Asia, walimchukua wakamfunga, yani mikono yake kwenye mbao, ikapigiliwa, ikadungiliwa misumari mpaka mkono na mbao zinashikana, na miguu yake vile vile. Alafu anashika zile mbao zimefungwa kwa farasi, yaburutwa Asia. Firaun amwambia, nikubali mimi ni Mungu nikuache. Akataa, asema Allahu Rabbi, Allah ndiye Mola wangu. Amrisha ichukuliwe jiwe awekewe kifuani. Ni mwanamke huyu, awekewa jiwe katika kifua chake, awekewa jiwe katika kifua chake. Jua kali, mchanga unachoma, kubali mimi ndo Mungu. Firaun anamwambia, yeye asema Allahu Rabbi. Ndio hapo Firaun akaamrisha, fungeni hizi mbao kwa farasi na mumvute.
Kwa Asia akasema, qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Pale kumbuka pindi aliposema Asia akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nijengee mimi nyumba, nijengee mimi nyumba kwenye pepo yako, na niokoe kutokamana na huyu Firaun na vitimbi vyake, na niokoe kutokamana na hawa madhalimu. Mtizame Maryam alayha salam, anakuja malaika kwa umbile la mwanadamu, amjia amwambia nini? Na ogopa, kaa mbali na mimi ikiwa muogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa amwambia, mimi malaika nimekuja kukupatia bishara ya kuwa wewe utakuwa na mimba. Mtizame Khadija radhiallahu anha, amkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali yake yote amemwachia yeye, aisupport dini, mpaka moja kati ya masiku aje Jibril alayhi salam kwa Mtume, amwambia Khadija yule yaja, mpe salamu zangu na mwambie Allah amempatia salamu. Mtizame Fatima radhiallahu anha, yupo nyumbani kwake, yafanya kazi katika nyumba yake, mpaka Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu asema mikono zake zimekuwa ngumu kwa sababu ile kazi alikuwa anafanya, yasaga unga mwenyewe, akienda kuchota maji mwenyewe, mpaka waliposikia kuwa Mtume amepokea vijakazi, Ali radhiallahu anhu amwambia twende kwa Mtume. Wakifika Mtume hayuko, amwambia Aisha radhiallahu anha, tumesikia kwa Mtume amepokea vijakazi. Fatima huyu binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amechoka, basi tuomba Mtume akija umuombe ampatie angalau kijakazi mmoja tu. Mtume alipokuja Aisha radhiallahu anha akamweleza Mtume aenda kwa Ali bin Abi Talib na binti yake Fatima, wanajitayarisha kupumzika. Mtume akitaka kuingia, wakataka kukaa, Mtume akamwambia tulieni. Akakaa baina yao, akamwambia Fatima, uonaje nikufundishe jambo bora zaidi kuliko kijakazi? Aya, pale unapolala sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Amfundisha kufanya adhkar, na ndio tukapata salaf wema waliotangulia pale wakati walikuwa wanataka kuwa na nguvu kwa jambo lolote, walikuwa wakijishughulisha na adhkar. Sasa ni kujiuliza, sisi nyumbani, wake zetu, mama zetu, dada zetu, mabanati zetu wako kama hawa? Tizama, hakuna aliyezungumziwa hapa katika ubora wao, wakiwa na elimu kubwa, lakini walikuwa ni wanawake bora kuliko wanawake wote duniani. Sasa ni wajibu wako wewe talibul ilm, wewe Muislamu, kile unachojifundisha na nyumbani kwako pia ukifundishe, huku ukimwomba Allah aweze kuongoza nyumba yako na umma kwa ujumla waweze kuja katika siratul mustaqim. Allah atuongoze sisi na aongoze familia zetu na aiongoze umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tumemzungumzia Khadija na tulimzungumzia mwanzo kule, tutakuja tumzungumzie Ali radhiallahu anhu na jinsi gani ameukubali Uislamu, na vile vile tutazungumzia hao wawili wengine waliobakia. Lakini kwa sasa kama tulivyosema mwanzo tukianza silsila hii, huwa hatutaki kutoa story tu, tunataka hizi visa, hizi incidents zilizofanyika katika tarikhi ziweze kunibadilisha mimi na wewe unayenisikiza, ili tuweze kuishi maisha yetu anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadar, nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an يجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.